Licha ya lugha ya Kiswahili kuonekana kuwa na umuhimu ulimwenguni, bado kunashuhudiwa changamoto haswa katika kueneza lugha hii barani Afrika, tofauti na taifa la Tanzania linalodhamini Kiswahili kama lugha yenye kuleta mshikamano. Nchini Kenya, mambo ni tofauti, kwani Wakenya wanaonekana kutoikumbatia lugha hiyo ya Kiswahili hasa kutokana na mitazamo yao hasi walionayo dhidi ya lugha hii, kama anavyoeleza Charles Shol.
Swala jingine tata linalowafanya Wakenya kutokuikumbatia lugha hiyo fafu ya Kiswahili ni uwepo wa mtazamo hasi dhidi yao, kwamba lugha ya Kiswahili haiwapi nafasi za ajira, na mtazamo huu hasi umechangiwa na namna afisi zinazopeana kazi zilivyo. Kwa mfano, hivi leo ukiibuka kutafuta nafasi za kazi katika afisi fulani, utashurutishwa kuandika waraka, kwa maana ya barua kwa lugha ya Kiingereza, na unapoonekana kutokufanya hivyo, huwa unaonekana kwamba wewe si msomi.
Je, ni hatua zipi taifa la Kenya yafaa kuzingatia ili kuhakikisha kuwa lugha ya Kiswahili inakumbatiwa? Alex Kibore ni mwalimu wa Kiswahili.
Kuna makongamano mengi tunafaa kuwa tunaandaa. Makongamano hayo ni kuhakikisha kwamba lugha ya shirafu ya Kiswahili inazungumzwa. Kama kuna wale walikuwa wameanza kusahau, basi watakuwa wanakumbuka, kwa sababu tulipoikumbatia vizuri, kuna uwezekano wa kuanza kupotea moja kwa moja kupita kwa ile misimu ambayo tumekuja tukasanifisha. Wakati mwingine tumekuja tukafanya nini? Tukachukua lugha hii tukafanya ikuwe kama ya Kiingereza Kiingereza, tukawa tumeichanganya changanya. Alafu wakati mwingine tukiweza vitabu ama kuna wale wachapishaji wadogo wa Kiswahili, tujaribu kwa iwapo wapo, tuone jinsi ya kuandika makala mengi ya Kiswahili ili tuanze kutumia katika shule pia. Siku moja baadhi ya siku kama siku 5 zile za Jumatatu hadi Ijumaa, kuna siku 2 ambazo Kiswahili kinazungumzwa.
Ameongeza kuwa iwapo masuala haya yatazingatiwa yatasaidia kuondoa ukabila na masuala mengine ambayo yamekuwa donda sugu. Aliwem Wafula, North Rift Radio.